Hapa ni mkoa wa Tabora, maarufu kama Toronto. Mkoa wa Tabora unayo halmashauri ya manispaa yenye wakazi wapatao 276,523. Hii ni kutokana na makisio ya idadi ya watu ya sensa ya mwaka 2012 yenye ongezeko la watu la asilimia 2.9 kwa mwaka, ikiwa na wastani wa watu 6 kwa kaya. Ndiyo makao makuu ya mkoa wa Tabora. Umaarufu wa Tabora unakolezwa na mambo mengi ya kihistoria, ikiwemo makumbusho ya Kwihala, makumbusho ya Mtemi Mirambo, ikulu ya Mtemi Isike na mengineyo. Vyanzo vikuu vya maji katika manispaa ya Tabora ni maji yaliyo juu ya ardhi ambayo ni mabwawa ya Kazima na Igombe. Bwawa la Igombe liko umbali wa kilomita 20 kutoka Tabora manispaa, ndiyo chanzo kikuu cha maji kilichoanzishwa mnamo mwaka 1958 kwa uzalishaji wa maji kwa manispaa ya Tabora. Bwawa la Igombe lina ukubwa wa mita za ujazo milioni 47 na eneo la juu ya maji likiwa limejaa ni kilomita za mraba 12 na eneo la kuingiza maji kilomita za mraba 4200. Bwawa la Kazima lenyewe lilianzishwa mwaka 1949 na liko umbali wa kilomita 11 kutoka Tabora mjini kuelekea Nzega, lenye uwezo wa kutunza maji kiasi cha mita za ujazo milioni 1.6 likiwa na kina cha mita 4.5 na eneo la kuingiza maji lenye eneo la mraba kilomita 13. Mahitaji halisi ya maji katika manispaa ya Tabora ni mita za ujazo 29,438 kwa siku, wakati uzalishaji kwa sasa ni mita za ujazo 17,500 sawa na asilimia 56. Meneja biashara wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora, TUWASA, Biswalo Benadi, anaeleza hali ya huduma ilivyo kwa sasa.
Mahitaji ya maji katika mji wa Tabora au katika manispaa Tabora inakadiriwa kuwa mita za ujazo 29,000 kwa siku, ukiangalia na uwiano wa ongezeko la watu tulionao katika mji wetu wa Tabora. Lakini kwa sasa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora inahudumia kata 22 kati ya kata 29 katika manispaa ya Tabora. Kata hizi ni zile ambazo ziko katikati ya mji na kata zingine ambazo hazijapata huduma ya inayotokana na huduma ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Tabora ni kata ambazo ziko pembezoni mwa mji. Kata hizi zimekuwa zikihudumiwa kwa kutumia visima vya jadi vifupi na virefu ambavyo kimsingi kabla ya mabadiliko ya utendaji kazi wananchi katika kata hizi za pembezoni walikuwa wakihudumiwa na sekta ya maji iliyokuwa chini ya ofisi ya mkurugenzi wa manispaa. Lakini kwa sasa mamlaka imepewa jukumu la kuhudumia eneo zima katika manispaa ya Tabora. Kwa hiyo kimsingi ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma ya maji.
Wakati matumizi ya simu za mkononi yakizidi kushika kasi hata Tabora, mamlaka ya maji TUWASA inastuliwa na kasi hiyo na kuamua kununua mita za dira za malipo ya kabla, ambapo simu za mkononi zinatumiwa kusimamia mita hizo.
Mita hizi za malipo ya kabla tulilenga kwanza tuziweke kwenye maeneo ya kimkakati kwa maana ya kujifunza. Kama nilivyosema, eneo lingine la kimkakati lilikuwa ni lile la mabomba ya jumuiya ambalo tumekuwa tunakabidhi watu kwa maana ya mawakala wanatusaidia kusimamia kwenye hilo eneo kwa makubaliano maalum. Sasa katika utendaji changamoto za kibinadamu zimekuwa zikiwa ni sababu mojawapo ya kutorejesha malipo ya maji yaliyoyafanya kwa kipindi ambacho tumekubaliana. Kwa hiyo nayo tukaona kwamba ni vizuri tukaweka kwenye mpango huu wa kujifunza ili tuweze kuona ni kwa jinsi gani tunaweza kuwa napo tumesaidia kutatua changamoto ya kibinadamu katika usimamizi. Kimsingi kwenye haya maeneo tuliofunga hizi mita za malipo kabla zimekuwa na tija kwa sababu malipo unayapata kabla ya maji kutoka.
Kwa hiyo wakala anakuja anaweka maji kwenye kadi, anaenda anatoa huduma kwa wananchi. Imeleta hamasa, imeleta tija kwa taasisi kwa sababu fedha zinapatikana kabla ya matumizi ya maji na hata ule usumbufu haupo. Kwa hiyo kimsingi tunavyoendelea kujifunza, tukifikia mwisho inaweza kuwa ni sehemu mojawapo sana ya kujifunza. Lakini tunaiona pia inasaidia katika ufuatiliaji, kwa sababu hata ule mfumo unaweza kuona kupitia kwenye mfumo wa kompyuta kwamba mita hii au gati hili au kituo hiki kimeuza maji kiasi gani, kutokana na ile kadi ina mawasiliano ya moja kwa moja kwenye mfumo. Kwa hiyo mtu anaweza kujua kabisa kwamba sasa ile eneo aidha fedha inakaribia kuisha na kuweza kuona jinsi gani ya kwenda kumuongezea fedha yule msimamizi wa lile eneo. Lakini ukiangalia matumizi ya huu mfumo wa malipo ya kabla, kimsingi unaweza kuwa ni mkombozi mkubwa sana, hususani kwetu sisi Mamlaka ya Maji Tabora, ambao inawezekana tukawa ni miongoni mwa mamlaka chache zinazoenda kuwahudumia wananchi katika manispaa nzima kwa wakati mmoja, hususani baada ya huu mradi wa Ziwa Victoria kuwa umekamilika, kwa sababu mradi huu umekusudia kuhudumia kata zote 29 katika manispaa ya Tabora, na mfumo utakaotumika wa awali ni kuweka vituo vya jumuiya katika maeneo yote ya vitongoji na vijiji. Kimsingi katika manispaa yetu tuna vijiji 41 ambavyo vijiji vyote hivi 41 vinaenda kuhudumiwa kupitia ukamilishaji wa huu mradi wa Ziwa Victoria. Na katika vijiji hivi 41 tumejielekeza kuwa na vituo 83 vya kutoa huduma ya maji kwa wananchi. Sasa ukiangalia maeneo ya vijiji yako mtambuka, yako maeneo mengine yako mbali. Ukisema utaweza kuyahudumia kwa kwenda kuyaangalia kila siku, tutakuwa inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kupitia mfumo huu wa kuwa na utoaji wa huduma kwenye vituo vya jumuiya kutumia mita hizi za malipo ya kabla, zinaweza kusaidia sana kwenda kuwahudumia wananchi hao ambao tunaelekea kwenda kuwahudumia kupitia huu mradi wetu.
Catherine Michael ni mhudumu katika gati la maji la Kidatu B lililopo manispaa ya Tabora. Anaeleza mita za dira za malipo ya kabla zinavyofanya kazi kwa upande wa gati analolisimamia.
Ili paweze kufanya kazi natakiwa nilipie. Naenda idara ya maji nalipia. Napokuja hapa natumia kadi kufungua. Huu mradi upo kama vile mradi wa umeme. Unalipia kabisa, sio kwamba unakuwa unadaiwa, hapana. Kusema ukweli, kwa sasa hivi hatuna shida ya maji, tofauti na hapo mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunapata shida, maji tulikuwa tunapata kwa umbali mrefu, lakini toka umekuja huu mradi saizi maji hatuna shida tena.
Swali linalosalia kwa watu wengi sasa ni je, mfumo huu wa malipo ya kabla unawezaje kutumika zaidi na wanajamii?
Kwa wiki nanunua maji 20,000 na yanaweza yakatumika ndani ya siku 5 au wiki. Inapoisha tena naenda kulipia.
Mfumo wa malipo kabla una nafasi kubwa mbili. Moja, unaweza kuitumia kama wakala, ukampa wakala kadi akanunua akawa anawahudumia wananchi kupitia ile kadi yake. Lakini vile vile kupitia huu mfumo mashine moja inaweza kuwa na kadi zaidi ya 50. Kwa hiyo unaweza kuruhusu kila kaya ikawa na bomba lake kwa kuwa tuna kadi. Akihitaji maji anachukua kadi yake, ameshaingiza fedha, anaenda kwenye mashine, anaweka kadi, inamruhusu kuchota maji kadri atakavyokuwa anaona inamfaa. Anatoka anaondoka na kadi yake. Kwa hiyo kadi inasema kuwa bomba kwa mteja. Kwanza kujikuta vijijini tuna mashine moja, lakini kila mwananchi ana bomba lake nyumbani kwake kupitia ile kadi alionayo na kwenda kuchukua maji kwenye mashine. Lakini vile vile kupitia mradi huu pia utaruhusu hata baadhi ya wananchi katika maeneo ya vijijini Watakao kuwa na uwezo wanaweza kuvuta maji kupeleka kwenye majumba yao, lakini kama nilivyosema, anaweza asiwe na bomba, lakini akawa na bomba kwenye kabati yake au kwenye mfuko wake. Anaweka hela kwenye kadi yake, anaenda kwenye mashine, ana swap, anapata maji, anarudi na kadi yake nyumbani. Kwa hiyo yanakuwa ni mambo ya kidigitali zaidi. Kwa hiyo nafikiri Mamlaka ya Maji Tabora inaenda kutekeleza kauli mbiu ya mkuu wa mkoa ya kuwa mji unaofanana fanana na huduma ya Kitoronto katika karne hii.
Wakati ukiendelea kutafakari namna Catherine anavyohudumia wananchi wenzake kwa urahisi, ni kukutanishe na Bibi Grace Mshana Sizia, mteja wa mita ya dira ya malipo ya kabla, ambaye ukitaka kugombana naye ni kung'oa mita hiyo.
Nimefungiwa mita ya matumizi ya kabla. Nimeona mafanikio yake ni mazuri sana kulikoni mwanzoni walipokuwa wanasoma mita, kwa sababu natumia huku nikijua kwamba na kiasi fulani kilichobaki niende nikalipe. Nikiona kwamba nimezidi napunguza matumizi au naenda kuchukua maji ya kisimani kwa ajili ya kuflush choo. Kwa hiyo naona hii mita inatusaidia sana. Naomba wananchi wote waweze kupata mita kama hii kwa sababu haina usumbufu.
Pamoja na matumizi ya mita za dira za malipo ya kabla kupokelewa vizuri na wakazi wa manispaa ya Tabora, lakini matumizi yake yanazo changamoto kadhaa.
Na hii tunaiona hapa ndio prepaid meter ambayo kwa sasa wanatumia wakazi wa Tabora. Prepaid meter hii tumekuwa tukipata changamoto ambazo za kiutumiaji. Tumekuwa tukipata changamoto kutokana na sehemu ambazo tumezifunga. Wateja ambao tumekuwa tunawafundisha kutumia wamekuwa wakikaa katika maeneo yao, kwa mfano kwenye hizi hoteli kwa muda mchache sana na wanaondoka, na wanaokuja wanakuwa hawajafundishwa, basi wanakuwa hawajui matumizi vizuri ya hizi mita. Kupitia mita hii mteja anaweza kuona kiasi alichonunua na kimetumika kiasi gani na lini kinaweza kuisha, ili aweze kujiandaa kununua maji mengine. Changamoto nyingine tunazozipata katika hizi mita ni matumizi mabaya ya mita. Wateja wamekuwa mita zikiisha maji, wao wanakuja kubonyeza hapa ili maji yaingie, wakati wanatakiwa wanunue, alafu tokeni yake ije moja kwa moja kwenye mita na mita iweze kufanya kazi.
Mamlaka ya maji safi mjini Tabora inaendelea kutekeleza miradi kwa kutumia fedha za ndani katika maeneo ya Uledi, Usule, Kariakoo na katika kata za pembezoni ikiwemo Ndevelwa, Ifucha, Ntalikwa, Uyui kwa kuweka mtandao wa bomba kupitia mradi wa maji wa Ziwa Victoria unaoendelea. Kukamilika kwa mradi wa maji wa Ziwa Victoria kutafanya hali ya upatikanaji wa maji safi na salama kufikia 100% katika miji ya Nzega, Igunga na manispaa ya Tabora, ambapo wananchi wapatao milioni 1 watapata huduma ya maji safi na salama.